God have mercy upon us.
Halo Kindiki. Habari yako boss? Hii fire unasema fire si fire. Moto si moto. Unamaanisha nini mheshimiwa? Ama unataka kuchoma wananchi? Naona jana umeenda West Pokot.
What is 5q plus 5q?
10q.
You're welcome.
Ametupa nguvu na mamlaka ya kutangaza mambo na yana haleluya, haleluya. Ati hata ukikosa watu watakao kusikiza kanisani mwako kuna wanyama, haleluya. Ah.
Hapo nimeingia Kenya kimagendo. Hapo nimeingia Tanzania kimagendo. Hapo nimeruka nchi ya Tanzania.
Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura.
Sawa, mafara wenzio huko huko na wafenge wenzio huko huko. Mama wewe. Kwenye miti hapa tikisha mja hapa. Mama kwenda.
Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa.
Ulisikia wapi? Mheshimiwa. Ulisikia wapi?
Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo.
Kumama mako mtoto, kumama mako wewe. Atobo nitoka hapo.
Anayesema ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
Nwa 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 nwi nwi nwi.
Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura.
Sawa, mafara wenzio huko huko na wafenge wenzio huko huko. Mama wewe. Kwenye miti hapa tikisha mja hapa. Mama kwenda.
Matusi niachieni mimi. Nayabeba kwa niaba yenu.
Unajua unaniona kama matako yako.
Manabii wetu. Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu.
Wewe usigom, wewe acha usituharibie mudi.
Lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania.
Hakuna ashindwe.
Na ndicho ninachokifanya.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe mama.
Niliapa kuilinda nchi.
Hakuna.
Na ndicho ninachokifanya.
Nakutaka nikupiga kipigo cha mbwa mwitu.
A few moments later.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Jamani, amekuwa chawa. Nachoka, nachoka baba yenu. Clemence Mwandambo, nachoka.
Mungu, tumeamua kukuja peke yetu. Tumekungoja mpaka tukachoka.
Tunapanda sasa sisi wenyewe.
Sisi wenyewe tunakuja Mungu, tupatane na wewe one on one. Tunaomba uturuhusu tuingie.
Usitumalize na utukufu wako.
Kama
Semaje ili Wakenya mjue kama tuko serious wa Tanzania na hili swala.
Naomba mumsikilize mai wangu hapo hivyo anasemaje. Naomba mumsikilize hapo mai wangu anasemaje.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko.
Sisi kama Wainduru, msaada ambao tulikuwa tunataka tumpe mama ni kabla mama hajaingia huko, tuwe tushafika sisi maia tukute huko tushatapakaza ma national flag ya Tanzania, yani yenyewe mtablo mapigo. Jasini waiti hivyo hivyo, tunataka tuongelee na Kiingereza. Na nikiingia Kenya tunabadilisha lugha, huko si kuna wazungu. Takuja tuongee Kizungu vizuri mpaka mtasikia kizunguzungu. Nimesha komentiwa mtu wa kwanza naye. We Kenya TV wewe, Kenya TV wewe, Kenya TV wewe. Wewe tunaanza sana wewe, maana wewe ndo unatantarira nyingi, una mdomo juu, una mdomo wa sherehe, unatuletea fedha wakurugenzi wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa utablo mapigo. Wewe nje nikuchukue kwanza wewe. Wewe naamini ndo utakuwa example, yani mfano kwa hao wengine mamorio morio wenzako hao. Umesikia lakini mai alichosema hapo. Sasa nataka tumsaidie mai kazi kabla hajaanza kufanya kazi yeye. Maana akianza kazi yeye nyenye mtabaki.
Labda niseme kuhusu nini?
If someone tells you I hate you, unamjibuje? If someone tells you I hate you,
Nitamwambia yes tu.
eh?
Oh, sijui yani hapo kwenye hata sijui umeniambia kitu gani.
Umepiga nini ya kwanza ile?
Nitasema yes tu.
Yes two.
Tu sijui yes tu. Yes tu.
Yes two.
Yeah. Au nimekosea hapo?
Yani kwa Kiswahili umeelewa lakini
Kwa Kiswahili sijajua.
Hivi sasa ni cha askari maalumu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Jeshi letu la wanamaji chini yake Meja Mohamed Said akisaidiana na Captain Jacob Jimachombe Uwaise.
Tazama alichokifanya Mheshimiwa Rais walipomrushia matusi kwenye kampeni zake. Hii hapa.
Matusi niachieni mimi, nayabeba kwa niaba yenu. Sina uchungu ndugu zangu, sina uchungu wa kubeba matusi yote yanayotolewa.
Kenyans are cooking Peller. As in, Kenyans are cooking Peller.
Kenya Council, you people are fighting, you are shooting gun. Your prime minister is dying, and I don't come tell you, you are wicked.
Hey guys, Peller ndio nani na mbona ana cancel concert na alikuwa anakuja kufanya nini huku Kenya? Eti hawezi kuja Kenya juu prime minister wetu amekufa. Bro, sisi hata hatukujui. Hebu kwenda huko na concert zako za takataka. Leo kichwa yako inakaa kaa kona ya kangubu.
We Pera, tuko na nyani za kutosha Kenya, eh? Hatuhitaji nyani zingine tena, eh? Angalia mashavu kama baruni, eh? Unasemaje kuhusu
You have cancer. You have cancel. Even if you come, you don't come. What will you add us? What thing? What do you have in special that you can bring to Kenya? Or
Who is this? Who is this? Who invited him here? Huh? Where? Guavas. Because guavas in Swahili is Pela. Pela. Leave Kenyans alone. Please. Leave Kenyans alone. We are not through mourning our prime minister. You are throwing rubbish.
Haki. Anyway, Tanzania ajali haina kinga na si kwa kupenda kwenu. Lakini nataka kuwa advice kama Mkenya halisi. Huku Kenya tuko na SGR, lakini yetu ni ya fuel, lakini naenda mbio sana. Imechukua miaka kama 10 na kama inafanya kazi. Yenu hii ya stima mmeitengeneza tu juzi, sasa ishapata ajali. Mmeitengeneza juzi tu ishapata ajali. Poleni sana. Si kwa si cheki, yani natoka tukicheka inatoka kulingana na mtu mwenye alikuwa anasema in East Africa mzima wa Tanzania ndio wa kwanza kukuwa na SGR ya stima. So sasa nyinyi ndio wa kwanza kupata ajali na SGR in Africa.
Mtanzania na una hata kizungu.
Speech ya mheshimiwa.
Nini mumeanza kizungu, Watanzania hawalali.
Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya.
You're giving the president sleepless nights huko.
Hey, habari zenu Wakenya mpio.
Kumbukumbu za kihistoria kwa Kenya ndiyo nchi ya kwanza.
Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences.
Wewe Mama Suluhu, wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo.
Watanzania wote kujeni hapa.
Hakuna Mtanzania anaweza jikompea na Mkenya hata siku moja.
Kenya oye! Pale hivyo Tanzania, si mnajua kama kawaida vile si hufanya, tunataka Tundu Lissu apate kura zake kama ya votes zake zikuwe 4 million, 4 million, alafu ya mama ikuwe 1 million. Zisome hivyo kwa system, si mnajua vile tutafanya tu hapa Kenya, alafu mambo ikuwe hivyo, si mnatambua tu mambo yetu kawaida tu. Tunajua sisi tushindangwe na kitu tunataka system isome Tundu Lissu 4 million votes, alafu mama 1 million votes, na get hivyo. Sasa ndio nataka ikuwe zamani aje, ndio tucheze kaa nyinyi, chezeni kama nyinyi, bado mapema, masaa ya kujipanga ndio nishawachanua mapema, si mnajua kama kawa kama dawa. Tunataka Tundu Lissu. Tundu Lissu anatupenda. Kitu cha kwanza, Tundu Lissu hana madharau, hana maringo. Unacheki? Yeye hakukuwa na uwezo ya kutoka pale alikuwa akuje kwa mazishi ya Raila, lakini akatumana, unaona? Akatumana. Hata nilisikia mwenyewe akitumana, ilikuwa walikuwa na record live, unacheki? Niliona mwenyewe akitumana mse wake akuje ahudhurie, lakini mse wake naye yeye akakataliwa kukuja kuingia huku Kenya kwa mazishi ya Raila Odinga. So tunacheki Tundu Lissu ni mtu mwenye ako na utu, una get? So tunafaa tumpigie kura, unacheki, tukiwa hapa Kenya tumvotie. Hivyo ndio maana nimesema system isome Tundu Lissu 4 million, mama 1 million.